Maeneo ya kuwekeza ni pamoja na utoaji wa huduma za simu hususani katika maeneo ya vijiji, utoaji na uendeshaji wa huduma za mtandao, pamoja na ukarabati na matengenezo ya vifaa vya mawasiliano. Tunawakaribisha wawekezaji wote kuwekeza katika eneo la mawasiliano, kujenga viwanda vya kuunganisha simu ambavyo nyewe wa China mnavyo viwanda hivyo. Huduma za kifedha. Huduma za fedha ni sekta nyingine ndogo ambayo ina fursa nyingi ya uwekezaji. Tunawakaribisha wawekezaji kuanzisha taasisi za kifedha kama vile benki kwa ajili ya kutoa mikopo midogo midogo, mikopo ya kati na mikopo mikubwa, benki za uwekezaji, benki za kilimo na benki za biashara. Uvuvi. Tanzania inakabiliwa na upungufu wa zaidi ya tani 400,000 za samaki. Ili kukuza biashara ya kilimo nchini, serikali imepunguza kodi ya kuagiza vifaa kwa ajili ya kilimo na uvuvi, na punguzo hili linajumuisha vifaa vinavyotumika katika ufugaji wa samaki. Sambamba na hili, tunawaalika wawekezaji kuwekeza katika sekta hii ya uvuvi ambayo fursa za uwekezaji zipo kuanzia uvuvi wa bahari yenye kina kirefu mpaka kwenye maziwa tulionayo, uchakataji na usindikaji wa samaki, ufugaji wa samaki, pamoja na kuanzisha taasisi za utoaji wa mikopo katika sekta hii ya uvuvi. Sekta ya viwanda. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo awali, Tanzania ipo katika juhudi za kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Pamoja na dira hiyo, tumeamua kuweka mkazo mkubwa katika kujenga msingi imara wa ujenzi wa viwanda. Ili kufanikisha hilo, tumeandaa ukanda wa uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje na ukanda maalum wa kiuchumi ili kutimiza lengo la ukuaji wa viwanda na kukuza biashara za nje. Hitimisho. Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji kwa wawekezaji kutoka China. Tumeandaa mazingira mazuri ya uwekezaji wa kibiashara, utulivu wa kisiasa, kiuchumi na serikali wezeshi, na kwenu wa China tumewapa nafasi ya mbele kabisa.